Katika uendelezaji wa utoaji wa elimu kwa wananchi na waendesha vyombo vya barabarani, imeonekana kupungua ajali hizo kwa asilimia 10.0 kutoka ajali 20 kwa mwezi wa April hadi kufikia ajali 18 mwezi wa Mei 2021. Akiwasilisha takwimu za makosa ya jinai, madai na jinsia kwa waandishi wa habari, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Asha Musa Mahfuz, huko ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, amesema mlinganisho wa waathirika waliofariki umepungua kwa asilimia 22.2 kwa mwezi wa Mei kutoka watu 18 mwezi wa April hadi 14 mwezi wa Mei 2021.
Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi wa Aprili na Mei 2021. Waathirika waliofariki kwa mwezi wa Mei 2021 imepungua kwa asilimia 22.2 kutoka watu 18 mwezi wa Aprili hadi watu 14 mwezi wa Mei 2021. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Aprili na Mei 2021. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi wa Mei 2021 imepungua kwa asilimia 39.1 kutoka watu 23 mwezi wa Aprili hadi watu 14 mwezi wa Mei 2021. Idadi na aina ya waathirika wa ajali za barabarani mwezi wa Mei 2021. Waathirika wengi zaidi inaonekana ni wapanda baskeli na pikipiki miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani ambao waliojeruhiwa na waliokufa. Wapanda baskeli na pikipiki walikuwa ni 14, waendao kwa miguu 12 na dereva ni wawili. Hakuna abiria aliyoathirika kwa mwezi wa Mei 2021.
Akizungumzia chanzo cha ajali za barabarani kwa wilaya, Asha amesema wilaya ya Magharibi A inaongoza kufuatia na wilaya Mjini na Micheweni pamoja na ajali 18 zilizoripotiwa mwezi wa Mei 2021. Ajali 12 zimesababishwa na kuendesha gari mwendo wa kasi na ajali 6 kwa uzembe wa madereva.
Chanzo cha ajali za barabarani kwa wilaya kwa mwezi wa Mei 2021. Ajali 18 ziliripotiwa mwezi wa Mei 2021. Ajali 12 zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi na ajali 6 zimesababishwa na uzembe wa dereva. Wilaya Magharibi A inaongoza zaidi ikifuatia na wilaya wa Mjini na Micheweni.
Akitoa ufafanuzi, Koplo kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya polisi, Ali Abdalla Juma, amesema ajali za barabarani zimepungua kutokana na jamii na waendesha vyombo vya barabarani kuifanyia kazi elimu waliopatiwa sambamba na kuitaka jamii kuzingatia na kufuata sheria zilizowekwa ili kupunguza ajali hizo.
Tumeona kuwa ajali za barabarani zimepungua, na zimepungua kutokana na vitu vingi. Kwanza, elimu inayotolewa kila mmoja katika nafasi yake. Tunashukuru ofisi ya mtakwimu mkuu kwa kuweka utaratibu huu. Kwanza wananchi wanapata kujua nini kimefanyika, lakini hata katika vyombo vya habari wanapata kutoa takwimu sahihi nini kimetolewa na serikali, lakini pia jamii inapata kujua kuwa bado hili tatizo tunalo. Kwa hiyo kwa nafasi hii sasa niwaombe jamii kuwa kila mmoja ana wajibu wa kuzingatia sheria za usalama barabarani bila kujali muda huu uko barabarani au uko nje ya barabara.
Naye mrakibu msaidizi wa polisi mkuu wa kitengo cha mtakwimu makao makuu ya polisi Zanzibar, Ramadhan Himidi Haji, amewataka wananchi kuwa makini katika matumizi ya barabara na kuendeleza kufuata sheria bila shuruti.
Kama tulivyoona kwamba takwimu makosa barabarani yamepungua kwa kiasi fulani, lakini bado jeshi la polisi tunaendelea kutoa wito kwa wananchi na watumiaji wa barabara kutii sheria bila shuruti. Kwa hivyo hata kama tumeona pamepungua, lakini ajali za kifo ikizidi mmoja ikipungua mmoja, bado ni hasara kwa jamii na taifa, inakuwa ni kwa hasara. Kwa hivyo bado watumiaji wa barabara waendelee kutumia sheria za barabara kama inavyotakiwa.
Ajali za barabarani zitaweza kupungua ikiwa kila mwananchi atafuata sheria bila shuruti. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.